Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mwambie, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika na wewe, nataka ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mwambie, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Natamani Bwana, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, nataka
ushirika na wewe.
Oh, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Oh, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Bwana, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Yesu, Yesu, nataka ushirika na wewe. Hero, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Unijaze,
nataka ushirika na wewe,
ushirika na wewe Roho. Yeah. Mwalimu wa kweli,
nataka ushirika,
mshauri wangu, ewe Roho, na wewe mimi nataka,
ushirika,
ninataka oh, na wewe mshauri mwema, Yesu, ushirika na wewe Bwana.
ushirika na wewe, Ushirika na wewe.
Nataka ushirika na wewe Bwana, ushirika na wewe Bwana, ushirika na wewe my God. Hey. Roho wa Bwana, ushirika nawe. I need fellowship with you, God. Ninataka ushirika na wewe Roho, mshauri mwema, mwalimu mwema, yeah. Msaidizi wangu, nataka ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe Roho. Yeah. Fill my cup, fill my cup, fill my cup, Lord. Fill my cup, fill my cup, Jesus. Let me run over, let me run over, God. Yeah. Hey. Nataka ushirika na wewe Bwana. Hey. Ninatamani nikae uweponi mwako, niutazame uzuri wako Bwana Yesu. Hey. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu Bwana, Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Bwana wa Bwana, niwe nawe siku zote, zote niwe karibu Yesu, nawe karibu, karibu, karibu zaidi, Bwana, Bwana wa siku zote, zote niwe karibu, haleluya, na wewe karibu, karibu zaidi, Bwana wangu, Bwana wangu, karibu na wewe, Mungu wangu,
My desire.
karibu zaidi, Bwana wangu, oh, karibu na wewe, rafiki yangu, msaidizi wangu, wangu, karibu zaidi, Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu Bwana, yeah. Karibu nawe Bwana, draw me closer, draw me closer to you, Bwana, Bwana wangu, draw me closer to you, God.
My desire, Lord.
Draw me closer to you, Jesus.
Nilete karibu nawe,
You're all I need, oh God.
nilete karibu nawe.
You're all I need, Jesus.
Boseda vida gotamana
You're all I need, oh God.
shemena na bakatola zagadabo shandabadade shadabadada o makataba sheketebelanda baba
You're all I need, oh God. I'm desperate for you. I'm desperate for you, Jesus.
You are my desire.
I'm desperate for you.
rande zagadabo
You are my love.
I'm lost without you.
setebelabadade imana kopa shanda bagada da rabobo zeketebe shanda baganda meketobo shanda bado zegedegeda imanana ya
I'm lost without you, God. You're all I need, Jesus. You're all I need. You're all I need. You're all I need. You're all I need, oh God. Teach me, teach me, guide me. My God, my God. You're all I need.
Thou shalt instruct me
desadebedaga shakato barada dagada bahanda rebelebegede
Jesus.
on the way that I should.
beshanda baganda. Express your expectation before the Lord.
You will counsel me, Lord.
Dhihirisha matarajio yako weponi mwa Bwana.
Your eyes will watch over me.
Mwambie Bwana, Unamhitaji, mwambie Bwana unamtarajia mchana wa
Oh, Tamani Bwana.
Makalabo
leo.
Yeah.
Sopaya.
Makasete belagadabahanda anasema kwenye neno lake kwamba tukimkaribia naye anatukaribia.
Yes, yeah. Oh,
Mkaribie Bwana, mkaribie Bwana.
I need you, Jesus.
Makasete bekata baba retele beganda bakanda epekashata baganda o makaye degedegeda baba baba kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, mioyo yetu Bwana ya kushaukia wewe Bwana.
I need you, God. Hey, draw me closer to you, Lord. Draw me closer to you, Jesus. Teach me your ways, Lord Yahweh.
Mashaka baganda, you are the only one who can fill the void in the heart of a man.
Draw me close to you, Lord. Teach me your ways, Jesus,
Oh, mashete bela baba baba, it's only you that can satisfy us, oh God.
that I may have fellowship with you. Hey.
Ni wewe tuwezaye kutosheleza Bwana uhitaji wa mwanadamu. Manaseta baganda bela dada bahada mekeshelele hadaba. O Bwana wa majeshi, njoo tupe Bwana mkate wa neno lako.
I need you every hour. I need you every hour, God.
Bwana, njoo tupe maji ya uzima.
I need you every hour.
Bwana wa mabwana, ulimwambia mwanamke Msamaria akiyanywa haya maji hataona kiu tena.
Yesu nakuhitaji hivyo kila saa.
O Bwana, tunyweshe, tunyweshe, tulishe Bwana.
I need you, oh, I need you, Jesus. I need you every hour, God.
Neno lako Bwana ni uzima, neno lako ndilo kweli.
Yes. Need you every hour, Lord.
Makashanda baganda bahade repelaka bahanda baganda o masheke beganda baganda makashaka baganda.
I need you, Jesus. Hey.
Ilihitajika Musa akapande Sinai ili akapokee sheria zako Bwana, lakini Bwana umetupenda, umetupa Kristo Yesu, na pazia la hekalu limepasuka kwamba kila mmoja anaweza akapanda Sayuni na akapokea sheria yako Bwana, akashika maagizo yako Mfalme.
Jesus, you Jesus. Oh, yeah, yeah. Nakuhitaji Bwana.
Bwana, tusikizishe makusudi na mapenzi yako Bwana, kila mmoja aliyeko mahali hapa na wote watakaopokea ujumbe huu Bwana Mfalme, tusikizishe neno lako.
Oh, oh, nakuhitaji,
Roho Mtakatifu, wewe ujuae kweli yote, ukatusaidie kuielewa kweli, tupe ufahamu Bwana, unalete understanding, O God, by the entrance of your word.
siwezi bila wewe Bwana. Nakuhitaji Yesu. Jesus.
We pray that this afternoon, O God, you will give us understanding in the mighty name of Jesus.
Oh, I need you every hour.
Asante kwa sababu ya huduma ya neno lako Bwana.
Yeah.
Asante hata kwa sababu ya mtumishi wako Mfalme. Bwana, ukamtumie kama chombo chako kwa utukufu na sifa ya jina lako. Bwana, tunatamani kwamba maneno haya ambayo tunaenda kufunzwa mchana wa leo yataandikwa kwenye vibao vyetu Bwana, yataanguka kwenye udongo mzuri, mahali ambapo yatapata mizizi, mahali ambapo Bwana yatapata shina, mahali yatapata matawi, mahali yatapata majani yatakayolete maua, yatakayolete matunda, na hayo matunda yapate kudumu. Asante kwa kuwa Roho wako anatawala mahali hapa, na tunatiisha kila wazo, kila fikra, kila hitilafu na changamoto, chochote ambacho kinaweza kujinua kinyume Bwana na ibada hii, na kutangaza kwa jina la Yesu Kristo kwamba hakitafaulu, maana Bwana u mahali hapa.
Wezeshe Mwokozi.
Uhimidiwe Bwana, utukuzwe, maana wewe ni mwema. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, wote tuseme amen. Unaweza ukampa Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Amen, amen. Tuwapongeze pia Praise and Worship kwa makofi mazuri kwa kazi njema ambayo wameifanya. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye midweek service yetu. Wale ambao mnatutazama, karibuni sana. Jihisi kwamba utashiriki nasi, na ile njia ambayo unaweza kushiriki kupokea neno la Bwana ni kujitayarisha kwa kalamu yako, notebook yako na Biblia yako, ili ukapate kupokea mafundisho. Naomba basi kwa heshima tu shikanisha mikono yako tukamlete mwalimu wa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Praise be to God. Hallelujah. Basi tunamshukuru Mungu mchana wa leo kwa sababu ya neema na nafasi ametupatia kuwa katika uwepo wake. Imempendeza Mungu. Praise be to God. Na Baba anafurahia wakati tunakuwa pamoja na yeye katika kufellowship na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Maana chanzo kubwa cha Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni purposely kwa ajili mwanadamu apate kumwabudu Mungu, na Mungu anafurahishwa na ibada za watu wake. Praise be to God. Hallelujah. Anafurahishwa kabisa. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi pia kushukuru kwa sababu ya uongozi na mtukuza Mungu kwa sababu hiyo nafasi. Namba 2, wewe unayetutazama kwa mitandao, karibu sana kwa jina la Yesu, na Mungu ataenda kuhudumia maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wakati tumekuwa tukimwabudu Mungu, nimefurahishwa maana Roho Mtakatifu yuko kazini. Praise be to God. Na Bwana anajuanga kucommunicate na kuconfirm neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kichwa cha ujumbe yangu ni to desire a fellowship with Christ. Praise be to God. Tamani ushirika na Kristo Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kutamani ushirika na Kristo Yesu. Na nitaongelelea chini ya having an intimacy relationship with God. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba unatamani kuwa na uhusiano na Mungu. Tunaishi katika majira na nyakati ambapo kitu inaitwa uhusiano, ama kwa lugha nyingine relationship. Ya kwamba tunaishi majira ya kwamba relationship imekuwa shetani kwa njia moja ama nyingine amefaulu kushambulia kitu inaitwa mahusiano. Bwana Yesu atusaidie. Halo? Ya kwamba kitu inaitwa mahusiano, shetani kwa njia moja ama nyingine amefaulu kushambulia ama hata zaidi kuharibu uhusiano za watu. Kuna uhusiano wa aina mingi. Kuna uhusiano wa Mungu na mwanadamu kama setup ya kanisa na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahusiano ya watu katika ndoa. Halo? Kuna mahusiano ya mzazi kwa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahusiano ya aina mingi. Praise be to God. Halo? Kuna season relationship. Wale ambaye tumejipata mashuleni, ya kwamba tumejipata kwa uhusiano ambazo ni za season. Watu ambaye tumekutana nao tu kwa muda kidogo, ama kwa muda ile ambaye ulistahili kusoma pale shuleni, na baada ya kutoka labda hiyo uhusiano ikaisha. Number 1, hiyo tunaita season relationship. Bwana Yesu apewe sifa. Hello? Praise be to God. Ya kwamba hiyo uhusiano ikaisha. Nyingine ni general relationship, ya kwamba hiyo tuna intermingle tu na watu hivi hivi tu, yani ni uhusiano wa juujuu ya kawaida. Lakini kuna uhusiano mmoja ambaye inaitwa covenant relationship. Bwana Yesu apewe sifa. Covenant relationship ama destiny relationship. Hii ndio uhusiano ambaye ukisikia neno covenant inatajwa katika mahusiano, ujue ya kwamba hiyo uhusiano iko na kitu inaitwa kiapo. It has an oath. Praise be to God. Iko na kiapo. Wale partners, wale watu ambaye wameamua kuja pamoja, wakaagree katika jambo moja ya kwamba hii uhusiano mpaka iko na muhuri, iko na kitu inathibitisha kwamba this relationship iko sealed. Praise be to God. Na huu ndio uhusiano ambaye Mungu ametuita sisi kama kanisa lake kupitia Yesu Kristo. Alimwaga damu ya mwanae wa pekee Yesu Kristo ili kila atakayemkubali huyu Yesu, Bwana Yesu apewe sifa, Kwa sababu ya hiyo damu, Biblia inasema kwamba Mungu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, ama mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa, akajinunulia makabila za watu. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu akajinunulia makabila za watu kupitia damu ya mwana kondoo. Akajinunulia kwa nini makabila za watu? Ni kwa sababu gani? Ama kwa nini ajinunulie makabila za watu kwa kumwaga damu ya mwanae wa pekee? Praise be to God. Ni nini hiyo inatafutwa, ama ni nini hiyo cha maana sana ambaye Mungu anatafuta ndiye alete, ndiye asababishe mpaka kumtoa mwanae wa pekee, na sio tu kumtoa tu, mpaka awekwe msalabani, adungwe mikuki mpaka akufe. Bwana Yesu atukuzwe. Ni nini hiyo cha maana zaidi? Ni nini hiyo cha maana ambaye inamchochea Mungu, ambaye inamfanya Mungu awe na juhudi ya namna kama hiyo, ambapo wewe ukiambiwa leo mtoe mwanao ama mtoto wako, Bwana Yesu atusaidie, itakuwa impossible. Lakini jua ya kwamba ni kwa sababu ya uhusiano wetu sisi mwanadamu na muumba wetu. Hiyo ndiyo kitu Mungu anaipigania mpaka leo hii, mpaka dakika hii, mpaka hii sekunde. That's the only things Mungu anatafuta na anatamani mwanadamu akaingie katika uhusiano na yeye, wakafellowship pamoja na muumba wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo kitu Mungu anatafuta. Na majira na nyakati hizi sio siku mzuri. Uhusiano imepigwa, shetani amepiga. Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiano imesambaratika manyumbani, kwa familia, uhusiano shetani ameipiga. Bwana Yesu atusaidie. Katika watoto wetu, uhusiano wa wazazi na watoto bado shetani ameigonga. Familia mingi hata saa hizi ukiangalia hazina amani, wazazi na watoto, kila mmoja ako njia yake. Bwana Yesu atusaidie. Praise be to God. Hello? Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maovu upendo wa wengi utapoa. Praise be to God. Jose, napenda unisaidie kusoma Jeremiah chapter number 2 verse 1 to 6, na pia ningependa mtu mwingine afungue Matthew chapter number 24 verse 12. Kwa jina la Yesu. Mwingine atafungua Mika chapter 4 verse 6. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tutasomewa kama uko hapo. Jeremiah chapter number 2, anzia verse 1.
Yeremia 2 mstari wake wa kwanza inasema hivi: Neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakao mla watakuwa na hatia, uovu utawajia, asema Bwana.
Amen. Verse 5.
Mstari wa 5, Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili.
Verse 6.
Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapapiti mtu, wala haikukaliwa na watu.
Amen. Umemaliza? Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Huyu ni Mungu anaongea katika neno lake. Na Mungu anamtuma Jeremiah nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Anamtuma nabii aende kwa nyumba ya Israeli. Amwambie Israeli, number 1, ninakumbuka. Nakumbuka nini? Praise be to God. Ya kwamba ninakumbuka. Israeli uko katika kumbukumbu yangu. Ya kwamba mimi nakumbuka hisani ya ujana wako. Nakumbuka upendo wako wa kwanza. Nakumbuka jinsi mapenzi yetu na wewe ilivyokuwa imeingiana, vile ilikuwa imekubali, vile ilikuwa moto moto. Bwana Yesu apewe sifa.
Halo, ya kwamba ulinifuata mpaka jangwani, ulinifuata ukiwa hata hakuna matumaini ya maji, hakuna hata matumaini ya chakula, hakuna hata matumaini ya fedha. Nakumbuka hisani ya ujana wako, nakumbuka hizo siku za kale, wakati uhusiano wangu na wewe ilikuwa iko vizuri, ya kwamba tulikuwa tunatembea pamoja, ya kwamba nikipiga hatua ungenifuata, ya kwamba ningegeuka ungegeuka na mimi, ya kwamba ningetembea ungetembea na mimi, ya kwamba ningekimbia ungekimbia na mimi, hata kama ningepaa ungepaa na mimi, ya kwamba jangwani ni mahali tunajua kwamba jangwani si pahali pazuri. Praise be to God. Alo, jangwani si pahali pazuri. Na Mungu anamwambia Israeli, mimi nakumbuka hizo siku, nakumbuka hizo enzi ambazo Mungu anatamani, Mungu anataka ya kwamba tukumbuke upendo wetu wa kwanza kwake yeye, ya kwamba tutengeneze mahusiano yetu na muumba wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Halo, ya kwamba tutengeneze uhusiano wetu kama tunataka kufellowship na Kristo. If at all this is our desire, we as the generation, if at all this is our desire, ya kwamba tunashaukia na tunatamani ushirika na muumba wetu, ya kwamba Mungu atujilie tena, ya kwamba utukufu wake uwe tena na kanisa lake. Praise be to God. Mungu anachukua example ya ndoa, anachukua example ya familia, anaangalia ya kwamba kama wale wako katika ndoa saizi wanaweza chukua example mzuri ya kwamba wakati upendo katika ndoa ilipokuwa vizuri, wakati wa mwanzo, kabla ndoa haijakuwa chungu ama mambo haijabadilika. Praise be to God. Unaelewa vizuri ya kwamba vile mambo ilikuwa, majina ambazo watu walikuwa wanaitana. Praise be to God. Mahepi watu ambaye walikuwa wanapelekana. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anaangalia na anachukua example ya ndoa na anaileta ndiposa it makes sense kwa yeye ambaye anasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Hello? Sweet Jesus. Praise be to God. You are the wind beneath my wing. Praise be to God. Hello? Yesu ambaye ni mpenzi, anamtuma nabii aongelelee hii siri ya upendo wa kwanza kwa mfano wa mapenzi ya ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaileta, aintroduce kwa watu ambaye Mungu aliwadhamini, aliwaconsider waaminifu kwake, aliwaconsider kwamba ni watu wazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anauliza ya kwamba kweli upendo ulienda wapi? Maana mimi tulifuatana na wewe, maana tulitembea pamoja, maana ulinitafuta kwa bidii, maana hizo siku ulifunga na kuomba, maana hiyo siku hata ungeenda milimani ukeshe, usijalishwe na hali condition ya weather, ulienda mpaka kunitafuta. Maana hizo siku haukushtushwa na kitu yoyote, ulikesha kunitafuta, ulinipenda sana. Hizo siku za kwanza ulinipenda kwa bidii, ulikaza kunipenda, haukukwazwa na kitu chochote. Uliazimia kutoka moyoni mwako, ukasema mimi ni wako, na wewe Mungu akakwambia wewe ni wangu, na ukaanza safari na yeye. Sasa nauliza, what happened? Kulitokea nini? Ni nini iliingia katikati? Bwana Yesu apewe sifa. What happened? Hello? Ni nini iliingia katikati? Bwana Yesu apewe sifa. Matthew chapter number 24 verse 12. Kwa sababu ya kuongezeka kwa maovu, upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa Jose ufungue Hosea chapter number 3 verse number 4, ama tangulia na Ephesians chapter number 5 verse 24 to 32. In the name of Jesus.
Waefeso 5 24 hadi
Yes. 32.
32. Nasema hivi: lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenyu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Amen. Ila siri hiyo ni kubwa, ila mimi ninanena habari ya Kristo na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hupenda kuongea kwa kutoa mifano, ya kwamba analinganisha, anachukua line ya marriage na anaileta katika kusimamisha kanisa na Kristo. Praise be to God. Ya kwamba ulinganishe hizo vitu mbili vile inavyokuwa katika ndoa, ya kwamba ushaijiuliza ya kwamba how can 1 plus 1 ikue 1? Na katika principle za hesabu, ama wale wote ambao wanajua the law ya mathematics, ya kwamba 1 plus 1 is always equals to 2. Praise be to God. Sivyo ndivyo ilivyo na principle ya mathematics? Bwana Yesu apewe sifa. Sheria ya hesabu ni 1 plus 1 is equals to 2. Na sasa Biblia inasema kwamba wawili wataunganika na watakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Masuala haya Paul anaongelelea kwa sababu ya kanisa na Kristo. Praise be to God. Kanisa na Kristo, muunganiko wa uhusiano. Kanisa liunganike na Kristo, kanisa liweze kuwa kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Alo, mawazo yako iwe mawazo ya Kristo, mawazo ya Kristo iwe mawazo yako. Praise be to God. That's how 1 plus 1 is equals to 1. Your mind iwe inatoshana na mind ya, yani Mungu kama vile anafikiria na wewe uanze kufikiria hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Halo, vile unafanya mambo hivyo hivyo na tufanye kama vile muumba wetu anavyofanya mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Paul anasema kwamba siri hii, praise be to God, naongea kuhusu kwa habari ya Kristo na kanisa. Nawaambia habari ya Kristo na kanisa, ya kwamba Kristo anataka tuunganike, tuwe kitu kimoja na yeye. 1 plus 1 is equals to 1. Hivyo ndivyo Kristo anataka. We as the body of Christ, we as the church, tukapate kuwa united na yeye. Na siri hii ilianza mbinguni, haikuanza hapa. The Trinity wakaunganika, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, and they all of them wakakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Ilianza mbinguni ya kwamba wao wakafanyika kuwa kitu kimoja. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, wote wakakuwa na title moja, wakaitwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaitwa Mungu. Sasa Kristo anataka kutulete mahali hapo. Anataka kulichochea kanisa lake liweze kuwa na ufahamu, liweze kujielewa, liweze kujitambua. Praise be to God. Wewe unajua nyumba ikiwa imefarakana inakaaje? Hello? Munaelewa vizuri najua. Bwana Yesu apewe sifa. Najua mnatambua. Praise be to God. Najua mimi ni kijana lakini Bwana amenipatia neema ya kufahamu hizi siri. Praise be to God. Ya kwamba ninajua. Praise be to God. Ninajua vile kuna kaanga na tunaonanga zingine. Praise be to God. Hello? Tunaona na tunajua. Na tunajua ile ni mzuri na tunajua ile ni mbaya. Ile ambaye ni mbaya tunaweka mkasi kwa neema ya Kristo na tunasema hii hatutafuata. Hii ni mentorship mbaya, na tunaiweka mkasi na tunaiweka kando. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua zile ambazo ni vizuri, maana Yesu anasema kwamba nakushukuru Baba, maana siri hii umewaficha wenye hekima, Wa dunia hii, ukawafunulia watoto wachanga kama hawa, maana hivyo ndivyo ilivyokupendeza Baba. Hakuna amjuaye mwana ila Baba, na yeyote ambaye amependa mwenyewe kumfunulia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Hallelujah. Mika chapter number 4 verse 6. Biblia inasema kwamba kwa habari ya mioyo ya wazazi kurejelea mioyo ya watoto wao. Joseph, funguaga hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Hello. Praise be to God. Ni wakati Mungu anataka kutengeneza mahusiano, anataka kuunda mahusiano. Ibada njema inaanzia nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Ibada njema inaanzia nyumbani. Bwana anataka kutengeneza na ako willing, ako willing, willing kutengeneza mahusiano kwa jina la Yesu. Nisomee.
Tunasoma Malaki 4 mstari wa 6.
Yes.
Inasema hivi, naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Yes. My goodness. Praise be to God. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwambia tunaishi majira mbaya ambapo ni madhihirisho ya kizazi ambacho tunaishi, ya kwamba mioyo ya watoto haiko pamoja na wazazi. Bwana Yesu atusaidie. Naongea maneno yangu ama ni kitu iko? Bwana Yesu atusaidie. Wengi wenu najua mume experience. Siongei hadithi. Bwana Yesu apewe sifa. Hello? Ya kwamba Mungu anasema katika Mika chapter number 4 verse 6 ya kwamba atarejesha mioyo ya wazazi iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto vile vile ikaelekee wazazi wao. Otherwise, otherwise, otherwise nitaipiga dunia na laana. Bwana Yesu atusaidie. Praise be to God. Yaani kama sivyo, kama basi haitafanyika hivyo. Na ukiangalia hiyo wakati, that dispensation ambaye Mungu anaongea kitabu cha Mika, tunaona ya kwamba ni Mika ama ni Malachi? Malachi, sorry. Praise be to God. Malachi, I'm sorry. Bwana Yesu atukuzwe. Katika hicho kitabu cha Malachi, Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia ni hapo Biblia inaishia. The Old Testament inapigwa stop mahali hapo, na kunatokea phase nyingine ambapo Yesu anaongea kwa sababu ya hii kizazi ambacho kiko. Anasema kwamba ni kizazi cha nyoka, ni kizazi cha ukaidi, ni kizazi cha uzinzi. Bwana Yesu atusaidie. Ni kizazi cha roho ngumu. Bwana Yesu atusaidie. Yaani alikiona kutoka mbali na akakinenea, akasema ni kizazi cha nyoka, meaning kizazi kimejaa udanganyifu, ni kizazi ambacho hakina uaminifu. Halo? Ni kizazi hakina uaminifu, kizazi ambacho kimepotoka, ni kizazi ambayo mioyo ya watoto wao iko mbali na wazazi wao, na mioyo ya wazazi imechukuliwa, imepelekwa mbali. Bwana Yesu atusaidie. Na hii ndiyo sababu, na sitawahi wacha kusema mpaka wakati nitakapoona Mungu amerestore tena katika siku zetu kwa jina la Yesu, ya kwamba saa hii ni vigumu kupata wazazi ama kina grandpapa na grandmama wamekalisha watoto chini, wakaanza kuwafundisha adabu, wakaanza kuwafundisha mambo, wakaanza kuwafundisha njia ambayo inawastahili kuiendea. Bwana Yesu apewe sifa. Alo, ya kwamba ni vitu haziko tena, haziko kama vile ilivyokuwa kule kale, kama vile ilivyokuwa zamani hizo. Bwana Yesu atusaidie. Na ukiangalia, ukicompare the generation ambaye tunaishi, siku ambaye tunaishi leo, na uangalie siku ambaye wale ambaye walitutangulia wakalelewa katika zile nidhamu, tabia ya kizazi hichi na kizazi kile kingine zinadifa kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Kuna utofauti kabisa. Halo, utofauti huko kabisa, utofauti huko kabisa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie. Wale kina mama wa mama ambaye ni wakubwa walistahili kumenta Ambaye ni wachanga wanaingia katika ndoa ya kisasa, unapata katika kizazi bado mpaka wao wamefagiliwa. Ni wachache ambaye wamesalia, ambaye wanaweza mentor ndoa ambazo ni changa. Wale ambaye wanakuja katika ndoa kama watu kama sisi ambaye Mungu maybe atatusaidia katika siku zetu tujipate. Wako wapi kina mama ambaye wamejaa hekima, ambaye wamejaa mafundisho ya Mungu, ambaye wamejaa kumcha Mungu, kumwogopa Mungu? Watasaidia ambaye ni wachanga katika ndoa kuwaelekeza katika njia ambayo inastahili. Praise be to God. Mambo haya Paul anafundisha katika Biblia, na anasema ya kwamba wanawake ambaye ni wazee katika ndoa, ambaye ni wakubwa, wawafundishe, wawalee hawa ni wachanga ambaye wameingia katika ndoa katika njia ya nidhamu, waweze kuwatii waume wao kama vile kanisa linastahili kumtii Kristo. Lakini ukiangalia saa hizi, my goodness, my goodness, I thank God. Ukifanya comparison saa hizi, ukiangalia unapata hata wengi wale ambao saa hizi wameingia katika ndoa ni wadogo, ndio unapata wengine mpaka wana advice wa mama wakubwa. Walipoteza direction, walipoteza line. Mungu aturejeshe kwa jina la Yesu. Some of them wako na hekima kuliko wale ambaye walitutangulia. Hii ni makosa. Bwana atusaidie turejeshe kile ambacho ni cha Mungu. Hekima ya Mungu ikue tena juu yetu. Praise be to God. Hello? Sasa imekuwa ni watoto wachanga wanapea ushauri watu ambaye wametutangulia. Maana Mungu anaangalia, anaona kama nitaendelea kusukumana na hii kizazi ambaye imetangulia, nitaendelea kupoteza hawa wadogo wanakuja. Mungu anaona sasa potelea mbali, anachukua hawa ambaye wanakaa kana kwamba ni wadogo, hawaelewi, hawashikanishi. Bwana anamimina hekima yake juu yao. Praise be to God. Bwana Yesu atusaidie. Ni wakati wa kuchangamka kanisa la Mungu. Ni wakati wa kutengeneza uhusiano wetu na Muumba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati wa kutengeneza mahusiano wetu na Mungu. Tumwaminie Mungu kwa hekima, tumwaminie Mungu kwa maarifa, tumwaminie Mungu kwa ufahamu. Halo, ya kwamba tuweze kutengeneza mambo yetu. Unajua katika uhusiano kuna, praise be to God. Katika uhusiano kuna mambo huwa haziwezi ongelelewa tu mahali popote. Si ni kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna mambo haiwezi ongelelewa tu eti tupate town labda ni watu wako kwa mahusiano ama kwa ndoa, upate tu wanaongea anyhow. Kuna maneno hawawezi ongea mahali hapa. Praise be to God. Kuna mambo inaweza ongelelewa sitting room. Praise God. Na kuna mambo haiwezi ongelelewa sitting room ama ifanyikie sitting room. Kuna mambo ni za bedroom. Praise be to God. Hello? Yaani nasema hivyo kwa sababu uhusiano si kitu tu hivi hivi. Ni kitu ambaye inacultivatiwa. Ni kitu ambaye inaenda deep. Like tukisema intimacy relationship, ni kitu, ni uhusiano wa ndani sana. Si uhusiano tu hivi hivi. Nimewambia kuna mifano mbili, kuna types tatu ya uhusiano, general and seasonal, na kuna covenant relationship ama destiny relationship. Uhusiano wa namna hiyo iko na mpaka maagano. Wale wamefanya harusi wanajua, praise be to God, ya kwamba kuna kiapo, wanaapishwa mbele ya madhabahu ya Mungu na mbele ya mashahidi. Wanaambiwa sema, nitakupenda kwa raha na shida. Anarudia nyuma yake, nitakupenda kwa raha na shida. Anaambiwa sasa aekelee pete kama ishara ya kusil upendo wao. Praise be to God. Na inadhihirika ni kitu ambacho ina covenant, iko na oath, ina involve party, ina involve witnesses. Praise be to God. Watu ambaye wanashuhudia, inaonekana. Bible inasema kwa kuwa tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi wengi ambaye wanatutazama. Bwana Yesu apewe sifa. Halo, lazima kama kizazi tukiangaliwa na wale watu ambaye walitutangulia. Hivi ushaikaa chini ukajiuliza, je, mitume na manabii wakiniangalia mimi ambaye najiita so and so, ambaye najiita sijui evangelist so and so, ama pastor so and so, ama mama fulani so and so, wakikuangalia, ushajiuliza wanasema nini kukuhusu? Ushajiuliza wanakuchukulia aje vile umebrag unampenda Mungu? Bwana Yesu atukuzwe. Ushajiuliza wanasema nini? Wanaweza andika nini kukuhusu? Ikifika siku ambayo utakuwa umeondoka, watasema nini kukuhusu? Praise be to God. Ama kizazi ambacho kinakuja nyuma yako, wewe utakapoondoka, ushajiuliza watasema nini? Wataandika nini kukuhusu? Watasema wewe ulifanya nini? Ulifanya impact, ulileta impact gani katika ufalme wa Mungu? Ulichangia nini katika hii kingdom? Praise be to God. Ulichangia nini? Ulifanya kazi gani? Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujiulize kama kizazi. Lazima tujue ya kwamba tunastahili kuchochea uhusiano wetu na Muumba. Kama tunataka kufellowship na huyu Mungu, lazima tuangalie mahusiano yetu. Lazima tuangalie ni nini na destroy mahusiano wetu. Kama cases za kutokuwa na uaminifu, unfaithfulness, ni vitu ambazo zimeharibu. Watu wanataka kumtumikia Kristo na bado wamekataa kuacha tabia mbaya, wamekataa kuacha uovu, wamekataa kuacha matukano, wamekataa kuacha dhambi, na bado wanataka kumtumikia Kristo ambaye ni mtakatifu. Haiwezekani. Hiyo uhusiano lazima itengenezwe mara moja. Praise be to God. Lazima itengenezwe. Wewe unajua katika ndoa hauwezi kuwa unaenda kuwanyaanya huko alafu ukuje tu hiyo familia ikae na amani. Lazima kutakuwa na mpurukushano hapa na pale. Na unajua hizi vitu zinaleta wivu. Kristo anatuonea wivu. His love and jealousy inamcompel Mungu kufanya mambo. Kama vile unaona watu katika ndoa ambapo mambo ikiharibika kwa sababu ya cases za kutokuwa na uaminifu, unasikia mtu amejinyonga, unasikia mtu amechinja mwingine, unasikia mtu amefanya mambo mbaya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya that love and jealousy. Yani uhusiano imeingililiwa, imepigwa, imeshambuliwa. So ile jealousy na love inamcompel mtu, anajipata amefanya kitu ambaye si sawa. Bwana Yesu atusaidie. Na unajua Mungu wetu, okay, si vizuri kama mtu hakuna uaminifu uwe mtu hiyo, sasa utakuwa na commit dhambi mbili. Usifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Lakini unajua hata Mungu kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwako wewe, siku inakuja, saa hii tu utakaa tu vizuri, utafanya venye unataka, lakini siku inayokuja, I'm telling you, utalipia hiyo. His love and jealousy. Ndio maana anasema kwamba yeye ni Mungu, usiabudu miungu mingine. Yani ako na wivu. Is a jealous God. Praise be to God. Ako na wivu. Ako na wivu na kanisa lake. Anataka kanisa lake likae kulingana na vile anataka. Anataka kanisa lake limtii, limpende. My goodness, impende. Hakuna uhusiano bila upendo. Genuine love must be there. Praise be to God. Genuine love, upendo kamili, upendo wa kweli lazima iwepo kwa kila uhusiano ndio ikue vizuri. Number one, genuine love must be there. Praise be to God. Kwa uhusiano iwe mzuri. Hello? How to build and to maintain relationship, our relationship with God. Number one, genuine love lazima ikue. Hiyo ni automatic. Hakuna vile uhusiano itakuwa mzuri kama genuine love hakuna pale. Bwana Yesu apewe sifa. Number two, passion and commitment. Passion and commitment. Praise be to God. Hello? Unaweza jicommit kumtafuta Mungu kwa ajili ya kutengeneza uhusiano wako na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Passion and commitment. Unachochea ile uhusiano. Quality time. You spend your quality time with him. Unajitengea muda wako mzuri. Una spend your time na muumba wako. Una spend your time na mpenzi wako Kristo. Unamwambia Bwana, nimekuja kwako. Imeandikwa Wewe ulali wala usinzii. Unasema kwamba usiku wa leo nimetangaza mkesha ya kwamba kama vile wewe haulali na usinzii, mpenzi wangu Yesu, leo nimekuja kwako, unishibishe raha zako, unijalie neema, maana nataka kukujua zaidi, nataka kujenga mahusiano yangu na wewe, ndiposa uweze kuniaminia siri zako. Praise be to God. Unajua relationship ni kama currency, inafungua milango. Wakati uhusiano iko vizuri, inafanyaga mambo inakuwa vizuri. Praise be to God. Hello? Relationship it's like currency. Yaani unaweza bahatika kwa wakati wowote. Like ukiangalia Abraham na Lut, kwa sababu ya ile uhusiano, Abraham ndiye ameitwa na Mungu abarikiwe, lakini kwa sababu walikuwa na uhusiano na Lut, anapokea baraka. Anaambiwa achague mahali anataka. Praise be to God. Leo mimi president aende aniambie nichague ile, anichoree hapa utajiri wake, aniambie nichague North ama unaona nimeomoka kama ni uhusiano iko. Praise be to God. Hello? Uhusiano inafaidisha. Praise be to God. So you can choose to have quality time na Mungu, communication na through prayers, studying his word. Unaweza chochea uhusiano wako, unaweza jenga, unaweza maintain uhusiano wako na Mungu kwa kuwa na kuzungumza na Mungu katika maombi. Number 5, faithfulness. Tunajua hiyo ni obvious. Katika uhusiano kama hakuna uaminifu, hiyo uhusiano iko katika hali ya kusambaratika. Hakuna, Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Uhusiano lazima iwepo kwa jina la Yesu. Uaminifu lazima iwepo kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile tu mnajua ndoa haina uaminifu, haina raha. Halo? Na matunda, madhihirisho ya uaminifu ni direct. Halo? You can imagine wakati hizi barabara ikijengwa na wa China. Praise God. Wakati wa China wakijenga hizi barabara, yaani kama kuna mtu alikuwa kwa ndoa na akaanguka kwa dhambi ya uzinzi, tunaona tumchina twingine tudogo huku. Bwana Yesu atusaidie. Jana nilikuwa tunatoka fellowship, napita mahali na kamchinku. Mchinku amepanda juu ya mchinku Mkenya amepanda juu ya fence, so alikuwa anaongea hapo. Sasa namwangalia mtu akaniita akasema, Paulo, hebu angalia huyu mtoto mchinku. Praise be to God. So matunda ya kutokuwa na uaminifu maybe katika ndoa, nyinyi mnaelewa, ni dhahiri, inaonekana. Hata Mungu akikuangalia anasema hii tabia sio yangu, hii tabia si yangu. Vile tu mtoto wa Kichina na wewe ni Mwafrika, yani haijifichi, sura yake tu itatokea, nywele yake itatokea, ya Mwafrika ni ngumu ama ni woria, sawa, itatokea tu direct, kwa sababu hakuna uaminifu. Story cases za kutokuwa na uaminifu inadhihirikanga. Bwana Yesu atusaidie. Praise be to God. So lazima uaminifu iwe. Number 6 ya mwisho ni you allow the Holy Spirit to build your relationship. Bwana Yesu apewe sifa. Kumruhusu Roho Mtakatifu, na hii inafunga yote. Kumruhusu Roho Mtakatifu kutengeneza uhusiano wetu na Mungu. Hii inafunga kila kitu, inafunga mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa haraka sana, things that destroy relationship ni kinyume za hizi ambazo nimetaja. Number 1 ni prayerlessness. Hiyo inaharibu, kujitoa kwa maombi inaharibu mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Unfaithfulness tunajua pia inaharibu mahusiano. Kutokuwa na uaminifu inaharibu mahusiano. Lack of passion and commitment, the same. Kama uwajibiki, pia hizo vitu zinaharibu mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Hello? Ya kwamba kama hatutazingatia vitu kama hizi, utajipata mahusiano imeharibika. Either uhusiano wetu na Mungu, either uhusiano wa familia, na mahusiano mengine yale yote. Kama hakuna uaminifu, tunajua kwamba lack of passion and commitment, tunajua kwamba hiyo uhusiano iko katika harakati ya kuzorota, kwa sababu uhusiano inahitaji pande zote mbili, inahitaji commitment ya both parties. Praise be to God. Hello?
Kama vile Mungu anang'ang'ania uhusiano wetu na yeye iendelee kuimarika. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hivyo na sisi lazima tujitahidi kwa vyovyote vile ya kwamba tutake sana kutengeneza mahusiano yetu na muumba wetu. Kama tunataka kumwona Mungu na kuona matendo yake tena katika hizi nyakati, katika siku zetu, lazima tukubali kushughulikia mahusiano yetu na muumba wetu kwa jina la Yesu Kristo. Whatever sacrifice yenye inaweza kukugharimu, inatubidi ujicommit, ujiachilie kwa Mungu ya kwamba turejeshe uhusiano wetu na muumba wetu. Kama tunataka kumuona katika hizi nyakati za mwisho, lazima tujikubali, lazima tumkubali Mungu atushughulikie, lazima tumpatie Roho wake Mtakatifu nafasi, tumpatie access akapate kufanya kazi yake njema katika maisha yetu, na uhusiano wetu utarejelea kwa jina la Yesu. Bwana ataponya uhusiano za familia, za watoto na wazazi, uhusiano za ndoa, ataponya kila maeneo kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Nataka tusimame kwa miguu yetu tunapoenda kumwambia Mungu tunatamani ushirika na wewe. It is my desire. Kuna mtu kwa Biblia ilibidi apitishwe hali ngumu na Mungu. Mnajua Nabii Hosea, ilibidi Mungu ampitishe kwa hali ngumu, aoe prostitute, ndiposa afeel vile Mungu alikuwa akifeel ya kwamba Mungu anamtuma katika nyumba ya Israeli aende ahubiri, awaambie kwamba vile Mungu anachukizwa na kutokuwa kwa uaminifu kwake. So Hosea anaenda anaambiwa aoe prostitute. Bwana Yesu atusaidie. Praise be to God. So akafeel ile test ya kutokuwa na uaminifu katika ndoa. Na hivyo ndivyo Mungu alikuwa na feel. Mungu ana experience uchungu, anashindwa, huyu nimempenda na yeye aniamini. Bwana Yesu atusaidie. My God. Nataka tufungue vinywa vyetu tunapoenda kumwambia Bwana tunatamani Bwana utusaidie, utujalie kujicommit, tunatamani kutengeneza ushirika wetu na wewe. Fungua tu kinywa chako mwambie Bwana katika jina la Yesu, tunapopewa maybe a song ya kwamba Mungu tunataka ushirika na wewe, tunatamani, it's our desire. Mimi sijui kama ujumbe hii imeingia kwa maisha yako, kwa moyo wako, ya kwamba unahisi ya kwamba unatamani ushirika na huyu Mungu. Sijui kama umetosheka ama unadhani kama uko sawa, sijui, lakini Mungu amenileta na ujumbe hii kwenu ya kwamba niwaambie Mungu anataka ushirika na wewe. Anakumbuka hisani ya upendo wako wa kwanza, na anataka turejelee mahali pale, tukawe waaminifu, tukapate kumtafuta, tukajikomita kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Shela baganda. Asante Mungu.
Nataka ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe,
Mighty. Tumwambie Yesu, mwinulie mikono yako.
nataka ushirika na wewe,
Yeah. Yeah.
moyo wangu upone, nataka
Nataka shirika na wewe. Nataka shirika na wewe.
Yesu,
Nataka shirika na wewe. Moyo wangu upone.
karibu,
Karibu Yesu, karibu.
karibu,
Karibu Yesu, karibu.
oh karibu,
Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone.
nataka,
Nataka ushirika na wewe.
Tumwambie Bwana tunataka ushirika na yeye. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu na
Nataka ushirika na wewe.
Kuleta mzee anapoenda kumalizia kwa jina la Yesu. Shirika nawe, ili tamanio langu Bwana wangu upone tumwambie karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu upone. Asante Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nataka ushirika na wewe. Natamani Bwana uturejeshe katika pendo lako Bwana, katika pendo lako la kwanza. Tunatamani ushirika na wewe Bwana, tusaidie mahali hatujakuwa waaminifu. Neno lako linasema ya kwamba wewe unabaki kuwa mwaminifu hata kama wanadamu wote watabadilika. Bwana, wewe unabaki kuwa mwaminifu. Bwana, tusaidie kuaminika, tusaidie kuaminifu mbele zako, tusaidie kuaminifu kama kanisa. Bwana, tujalie neema, tunaomba neema yako Yesu. Bwana Yesu, wewe ndiye bwana harusi wa kanisa na kanisa ndilo bibi harusi. Bwana tusaidie, Bwana tupe neema, tujalie neema ya kuaminika na wewe Bwana, tusaidie kukupenda Bwana kwa uaminifu, tujalie Bwana kukupenda katika kweli Bwana, tujalie passion na commitment Bwana katika uhusiano wetu na wewe Bwana, tujalie neema, tujalie neema, tujalie Roho yako Mtakatifu Bwana akatusaidie kukupenda. Tuondolee roho ya kutokuwa na uaminifu Bwana, tuondolee dhambi, tuondolee machukizo, tusaidie Bwana katika uhusiano wetu, katika fellowship yetu na wewe Yesu, tusaidie. Unakumbuka hisani ya ujana, vile tulivyokufuata mpaka jangwani Bwana, turejeshe Bwana, turejeshe Bwana katika pendo lako. Asante Bwana, I give you glory my God. Asante Bwana Yesu, asante Yesu, jina lako.
Hakika tunamshukuru Mungu sana alasiri ya siku ya leo kwa ajili ya ujumbe wa baraka ambao tumeweza kupokea, na tunasema ya kwamba Mungu akubariki sana, nasi tuende.